Je, unamfahamu mtu aliyebuni huduma ya tafadhali nipigie ya Vodacom? Anaitwa Kenneth Nkosana Makate. Huyu ni mbunifu wa Kiafrika Kusini ambaye alipendekeza wazo la huduma ya tafadhali nipigie kwa kampuni ya simu ya Vodacom. Wakati anabuni wazo hilo, Makate alikuwa mfanyakazi wa kampuni hiyo. Wazo lake lilijumuisha kuruhusu watu ambao hawakuwa na salio la kutosha kutuma ujumbe bila malipo kwa watumiaji wengine wa Vodacom ili kuwaomba wawapigie simu. Kenneth Makate ambaye alikuwa mfanyakazi wa zamani wa Vodacom alibuni huduma hii zaidi ya miaka 20 iliyopita wakati alikuwa na uhusiano wa mbali na mke wake ambaye wakati huo alikuwa mwanafunzi. Kwa kuwa mawasiliano yalikuwa magumu wakati huo, alikuja na wazo la huduma hii ya tafadhali nipigie. Haya ni machache katika yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka TV.